Jambo zuri kwa upande wetu sisi kama wachezaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika mkoani hapa tukiwa salama salimini. Maneno yetu sisi yamekuwa ni ya na tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatujalia na kututhibitishia katika mapambano tunaweza kufanya vile ambavyo tunawaahidi mashabiki wetu. Jambo muhimu tu ambalo tuendelee kuwaomba wanachama na wapenzi wa soka, hasa mashabiki wa klabu ya Yanga Afrika, waendelee kuwa na imani na sisi na tunawaahidi kupata ushindi katika timu ngumu. Nadhani kila mtu anaelewa Mtibwa timu aina gani katika soka letu la Tanzania. Kwa tunawaheshimu na tunajua kabisa mazingira tutakayokutana nao sio ya kawaida, ila tuko tayari kupambana na kuhakikisha tunaumaliza huu mwaka vizuri kama ambavyo tumeuanza.
Yusufu, hamjai kuwa na mechi.
Mimi naweza kuwaambia kitu kimoja. Wengi wanakifahamu, lakini napenda kuwakumbusha tu. Sisi tuna benchi la ufundi zuri. Halafu kitu ambacho wametujalia walimu wetu kukifahamu ni kwamba tunajua ligi ya Tanzania ili uwe bingwa ni lazima upate matokeo kwenye viwanja vigumu. Na kama utakumbuka msimu uliopita, viwanja ambavyo vimetufanya sisi asilimia kubwa tumepata ubingwa ni kuanzia hapa. Kwa hiyo tunaamini pointi za ugenini ndio zinamfanya mtu anakuwa bingwa. Tumejipanga kuhakikisha tunapambana na Mtibwa kwa sababu tunajua Mtibwa ni timu kubwa na timu ngumu hasa inapokuwa kwake. Kwa sisi mentality yetu tunajua tunaenda kupambana na mtu ambaye tunalingana naye katika mapambano.
Sherehe za mwaka mpya zinaanzia kwenye mkesha wa mwaka mpya. Ninyi ndio ambao mnakwenda kusimamia sherehe ya mashabiki wa Young Africans kwenye mkesha wa mwaka mpya, kwa maana mechi inakuwa siku ya mwisho wa mwaka 2022 kuelekea mwaka mpya mwaka 2023. Mmejiandaaje kuona mnatia pengine chumvi zaidi au uzuri zaidi kwenye pilau la wananchi mashabiki wa Young Africans kama wachezaji?
Sisi siku zote tunaamini katika Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu ndiye amefanya sisi tumefika mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo kila kitu tunamkabidhi yeye. Tunachoomba sisi ni kuwa yeye atujalie nguvu na atuwezeshe tuweze kupambana kuhakikisha tunamaliza mwaka vizuri. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi ni kuhakikisha tunamaliza katika nafasi nzuri, na nafasi nzuri inakuwa ni baada ya kushinda katika mchezo huu wa mwisho wa mwaka. Tunaamini na tunaahidi wananchi waendelee kuwa na kuendelee kutamba huko waliko. Wanajeshi wao wamekuja kufanya kazi kutafuta point katika mazingira magumu, na tutapata, tunaamini insha Allah.